SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kuna nguvu ya roho na nguvu ya nini? Ya mwili. Na jana tuliangalia, nataka tu build kutoka pale tulikoishia jana kuendelea mbele zaidi. Mwili wa mwanadamu kabla ya dhambi ulikuwaje? Mwili wa mwanadamu kabla ya dhambi ulikuwaje? Mwanzo 1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na nani? Na mwanamke aliwaumba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani? Na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kilichotufanya tuingie kwenye shida hii tulionayo leo ni hii, wapendwa. Tulipoumbwa, mwanadamu alipoumbwa alifunikwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu roho bora, roho wa Mungu alikuwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani yetu kulikuwa na roho ya nani? Roho wa Mungu, roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya mwanadamu. Na kwa uwepo wa roho wa Mungu katika mwili wa mwanadamu kulimfanya mwanadamu aakisi sura ya Mungu pamoja na mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini dhambi ilipoingia, mara Adam na Hawa walipokula tunda, walipoteza ile nafasi ya taswira na Mungu halisi ambayo awali waliokuwa nayo. Ukitaka kugundua hilo, utakubaliana na mimi kwamba kabla ya dhambi, Adam alipomaliza kuumbwa na Hawa, waliambiwa wailime bustani ya Eden na wafanye nini? Na waitunze. Kwa hiyo kulima ilikuwa ni kazi ya mbaraka, haikuwa laana. Yaani kwamba kuna dhambi au hakuna dhambi, kulikuwa kuna kufanya nini? Kuna kulima. Lakini dhambi inaingia, anaambiwa sasa kulima utalima vile vile, lakini safari hii jasho litakutoka. Kwa nini? Ardhi utailima haitakupa mazao ya kutosha. Kwa hiyo utakapokwenda wakati mwingine kwenye mashamba, utakapojishughulisha kwenye biashara za mashamba, ukaona hufanikiwi kama ulivyokusudia, kumbuka ardhi imelaaniwa, sio mwanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukafanya kwa uaminifu wote, ukasoma kwa uaminifu, ukajitahidi. Kuna wakati unaweza ukafanya biashara kwa uaminifu wote, ukajitahidi kabisa kabisa, ukawa mwaminifu, lakini mambo yasiende kama unavyokusudia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jua katika sayari hii kuna maisha ya dhambi ambayo ndiyo yameleta mgogoro katika dunia hii. Mwanadamu Hawa aliambiwa, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi kabla ya dhambi. Kwa hiyo Hawa angezaa, lakini asingalisikia uchungu. Lakini dhambi imeingia, kuzaa kuko pale. Lakini sasa ni kwa nini? Kwa nini anasikia uchungu? Ni kwa sababu amelaaniwa? Hapana. Kwa nini Adamu anabidi alime mpaka jasho litoke na achoke? Ni kwa sababu yule Roho Mtakatifu alipokuwa ndani yake asingeliweza kujisikia kuchoka huko, wala Hawa angelizaa wala asingejisikia nini? Uchungu. Kama unanielewa sema amina. Sasa ule utukufu wa Mungu ule ulipoondoka, ndipo sasa mwanadamu akaanza kupitia maisha ya machungu, yenye uchungu na yenye shida. Ni kwa sababu utukufu wa Bwana umefanya nini? Umeondoka. Kama umeelewa sema amina. Lakini mpango wa Mungu ni kuturejesha hapa. Unamkumbuka mtu aliyejazwa na Roho wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano akiwa amepiga magoti, wanampiga kwa mawe kwa sababu wanafikiri amekufuru, lakini amewaambia ukweli mtupu wa historia nzima ya ukombozi. Sasa amepiga magoti, wanampiga kwa mawe, wanampiga kwa mawe. Stefano uso wake, Biblia inasema ukang'aa kwa mng'ao wa ajabu. Stefano hasikii maumivu ya mawe, macho yake ameyatazama mbinguni, alafu anawaambia wapendwa, wapendwa, tazama ninaona mbingu imefanya nini? Zimefunguka. Alafu namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu aliye hai. Na ukimuuliza Stefano kama ukifanikiwa kufika mbinguni, mimi nitafanikiwa kwa sababu mkakati huo nilishauanza mapema. Kama na wewe utafanikiwa, kama uko serious kama nilivyo mimi tukifika mbinguni mimi na wewe tutamuuliza Stefano, hivi Yale mawe hukuwa unasikia maumivu? Atakwambia sikusikia maumivu yoyote kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Kilichowapa ujasiri wafiadini waliokufa kwa ajili ya kusimama imara kwa kulitetea neno la Mungu, kilichowapa ujasiri katika saa zao za kufa, si kwa sababu waliuawa kikatili na kwa mateso, lakini kama ungewauliza yale machungu ambayo wangeyasikia, wangekwambia kwa kweli ni kana kwamba alikuwa amenikwangua tu hivi. Kwa nini? Roho bora iko ndani yake. Na ukiwa na hii roho bora ambayo ninaihubiri habari zake leo, kiukweli utapata changamoto, lakini there is peace that surpasses all understanding. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia namna hiyo. Na hii ndiyo maana wanaomwamini Yesu Kristo hawapaswi kuwa na mashaka na kuogopa. Wako tayari kukikabili kifo kwa ajili ya imani yao, kwa sababu kuna roho bora iliyo ndani yao. Lakini kama hakuna roho bora iliyo ndani yako, akianza kunoa chini namna hiyo, naambia mzee, nimekubali. Hivi ulisema nini tena? Tunaanza saa ngapi? Yaani unaanza kupasha, unasema mimi niko tayari hapa, twende tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa mpaka hapo, nipungie mkono wako namna hii. Sasa kilichopotea ni sura ya nani na mfano wa nani, ambao huo utarejeshwa tu ikiwa kuna roho bora iko ndani yako. Kama umenielewa mpaka hapo, sema amina. Sasa angalia hivi, mwili wa mwanadamu, mwili wa mwanadamu baada ya dhambi ndivyo hivyo ulivyokuwa unafanana. Umakini katika kusikia. Mwanamke, tumeshasoma na nimeshasema habari hizo, tumeshasema sikiliza maisha ya mwanadamu baada ya dhambi. Anasema baada ya dhambi mwanadamu alipoteza uwezo wa kujizuia na maisha ya dhambi. Kati ya mambo ambayo tumeyapoteza ni kujizuia na maisha ya nini? Dhambi. Leo tu wepesi sana kuingia kwenye dhambi kuliko kujitoa kutoka humo, na tunaonekana tuna enjoy. Yani dhambi, it is something that is, it is sweet, enjoyable, a pleasure that desired, inaweza ikatamaniwa na mwanadamu yeyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbuka, tumekuwa na asili ya dhambi na sio dhambi ya nini? Ya asili ndani yetu. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika vipengele viwili tu. Namba moja ni maisha ya kimwili kuongozwa na mahitaji ya mwili, na maisha ya kiroho kuongozwa na mahitaji ya roho au Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kuna tofauti ya maneno haya yanayoweza kuyatumia. Kiingereza angetuambia neno spirits, ambako ukitafsiri ni nini? Ni roho, eh? Lakini akisema Holy Ghost ni nani huyo? Ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maneno kwenye King James Version yameyatumia vizuri sana. Sasa sina mpango wa kuyaelezea sana leo, lakini unapokuwa ukisoma hivi vitu ni lazima uvielewe. Kwa nini tunasema Mungu ni roho? Ukitafsiri hili neno wanasema God is a spirit. Kadhalika kama Mungu ni roho, wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na nini? Jamani, wanamwabudu katika roho na nini? Na kweli. It means katika mwili huu pasipo na roho bora ndani yako huwezi kumwabudu Mungu. Utaigiza, lakini kumwabudu Mungu hakutakuwa ndani yako. Kama unaelewa sema amina. Sasa kuna spirits and the Holy Ghost. Sasa anapozungumzia uungu kama cheo, spirits, lakini akizungumzia jina, he is the Holy Ghost. Kama unaelewa sema amina. Because the Holy Ghost is a spirit also. He is a what? A spirit. Christ is spirit and God the Father spirit. Jamani, kama unaelewa sasa sema amina. Nipungie mkono wako namna hii. Unajua tulikuwa tukishughulika na hoja hizo mbili. Jana tulisoma Wakorintho wa kwanza 15:48, anasema hupandwa mwili wa asili kwanza, si ndivyo? Na unapandwa wapi tulisema jana? Mwanadamu anapokuwa amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika ubatizo. Mwanadamu anapojitoa kwa moyo, sio kwa maonyesho. Kuna watu wanakuja kubatizwa kwa sababu wanataka ndoa. Umewahi kukutana nao namna hiyo, eh? Kwa sababu anajua ili kufunga ndoa katika kanisa la Waadventista wa Sabato inakupasa kwanza ubatizwe ndio ufungiwe ndoa. Of course utakuja na tutakubatiza. I'll be happy to do that. Lakini kwenye rekodi ya Mungu anasema huyu ameoga.
Kwa hiyo kuna wanaoogelea na kuna wanaobatizwa. Sasa swimming pool zimejaa nyingi, si hata hapa Humanities ipo. Kama una kiu ya kuogelea nenda kafanya nini? Lakini kama unahitaji kubatizwa, na ubatizwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama naeleweka nipungie mkono wako namna hii. Hufufuliwa mwili wa roho. Aha. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Uko. Mwili wa roho ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu. Mwili wa asili ni matokeo ya anguko la dhambi. Kama umeelewa sema amina. Lakini hautangulii ule wa roho ule, bali ule wa asili ndio una kiherehere. Huo ndio unaotangulia. Baadaye huja ule wa nini? Wa roho. Tulisoma hayo mambo ya mwili wa sasa mambo ya mwili haya, mambo ya mwili ambayo tulipokuwa tukijifunza mahusiano yenyewe tuliangalia katika namna nyingine. Angalia. Mambo ya mwili yamegawanywa katika mambo matatu makubwa. Mambo mangapi? Yaani lolote utakalolitaja katika mwili lazima liangukie katika haya. La kwanza linaitwaje hilo? Yaani Yohana wa kwanza 2:16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, alafu tamaa ya macho, na kingine ni kitu gani? Kiburi cha uzima, havitokani na nani? Oh, bali vyatokana na nani? Na dunia hii. Sasa kuna lile fungu nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 13, sikuliweka hapa lile fungu, lakini linasema mtu ajaribiwapo asiseme kwamba anajaribiwa na nani? Na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hamjaribu mtu. Na Baba anatuambia utakapokutana na mambo haya matatu, kaa chonjo, usiseme ametokana na nani? Na Baba. Maana Baba hawezi, Baba hashughuliki. Hapo Baba wa mbinguni hawezi kukuletea jaribu la namna hiyo. Na anasema mtu ajaribu kwa sababu Mungu anasema hamjaribu mtu katika uovu. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo ukikuta umejaribiwa kutenda dhambi, usimwambie Mungu jaribu uliloniletea ni kubwa sana siwezi kutokeza hapa. No. Hilo halitoki kwa nani? Hilo halitoki kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Linatokana na nini? Na dunia. Na muasisi wa dunia hii ni nani? Ni Shetani. Sasa Mungu analeta vitu gani? Kuna tofauti ya temptations and trials. Kuna trials and what? Temptations. Trials tungelitafasiri Kiswahili tungesema ni majaribio. Kama naeleweka sema amina. Temptations tungelitafasiri Kiswahili tungesema ni majaribu. Kwani ni maneno yanayofanana hayo? Hivi wewe unaposoma hapa ukamaliza kozi yako, mwisho wa semester unakutana na kitu gani? Ni jaribio? Unakutana na temptation au unakutana na trial? Nafikiri walimu wenu wanawatungiaga majaribu. Mimi nafikiri ninyi walimu wanawatungia majaribu, wanawatungiliaga majaribio. Majaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Of course kila darasa utakalopita mwisho kuna mtihani ambao huo unaitwa ni jaribio la kujipima kwamba je, ulielewa? Ulisoma vizuri? Kuna kitu kwenye chochote ulichoondoka nacho? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya jaribio. Sasa Mungu yeye anahusika na kuleta majaribio, kwa sababu kila mtoto wa Mungu anayenisikiliza hapa yuko darasani sasa hivi anajifunza. Na ukishahitimu katika darasa linalohusu kwa mfano upendo, yaani Mungu anataka kukufundisha upendo na anakujua wewe ni mbinafsi, ni mchoyo, lakini anataka kukufundisha ukarimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akuletee nini? Mtihani. Na mtihani wake ukoje? Atakuja mtu mwenye njaa, yawezekana. Anakwambia, rafiki yangu, wewe una vingi, ninaomba unisaidie kimoja. Hivi hilo ni jaribu au ni jaribio? Hilo ni jaribu au jaribio hilo?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hilo kwani anakujaribu katika dhambi hapo? Hapo unaingizwa kwenye dhambi, unaingizwa kwenye mtihani. Na ukiufaulu, Mungu anasema mwanangu alikuwa ni mchoyo, lakini sasa ni mkarimu. Mbinguni wanasema darasa limeeleweka. Lakini akaja ukadumu kuwa mchoyo, malaika wanasema lile darasa Mungu, yule bwana anasap. Inabidi akeri. Anapopitia kwenye kutengenezwa kwa habari ya hasira ili awe mpole, somo darasa la ukarimu, kwa sababu amefeli, amekeri. Kama unanielewa sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo yanayomkuta mwanadamu, na haya ni ya mwilini tulikuwa tunajaribu kuongea hapa. Yeremia 17:9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuufahamu? Sikiliza, the tendency to sin depends on how much you have been exposed to sinful lifestyle. Yaani mwendelezo wewe wa kutenda dhambi ambayo ndiyo matakwa ya mwili inategemea na umekuwa exposed kwenye maisha hayo ya dhambi kiasi gani. Ukiwa addicted katika maisha ya dhambi, wapendwa, wewe ni mtumwa, na unaitwa mtumwa wa nini? Wa dhambi. Na kwa kweli mtumwa anahitaji kukombolewa, na tunakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa, punga wa mkono wako juu namna hii. Sasa mwili unapokuwa umeshambuliwa, angalia mambo ya mwili, angalia mwili huu jinsi ulivyoathirika. Mithali 6:16 mpaka 19 anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko vingapi? Saba vilivyochukizwa kwake. Cha kwanza anakisema ni kitu gani? Macho ya kiburi. Macho yetu yameathirika. Yaani kuna mwanaume akikuangalia tu hivi wewe binti, unaona ameshakutongoza. Hivi ninyi kwani hamjui hayo mambo? Yaani wanakubaliana kwa ishara za macho. Uh-oh, hivi mimi ninaenda wapi huko? Ngoja niwe mpole kwanza. Inawezekana wengine tayari wameshanielewa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulimi wa uongo ni kiungo cha ngapi hicho? Yaani ulimi wako unakimbilia kwenye uovu. Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Si unajua hata kuchonganisha ni sawasawa na kuua tu, eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ubebe kisu, hapana. Moyo wazao kitu gani? Masaa yote wenyewe unawaza yaliyo nini? Mabaya. Miguu iliyo mepesi kukimbilia kitu gani? Maovu. Yaani ukimwambia siku ya Sabato leo njoo hapa, kuna wengine hawako hapa, wameenda kula raha. Wengine hawako hapa. Yaani mlango wa ibada ni huu na mlango wa starehe ni huu. Miguu inakimbilia wapi? Kwenye starehe. Alafu shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya nani? Ya ndugu. Haya ni matokeo ya miili iliyoathiriwa na dhambi. Kwa hiyo mwanadamu ana maisha ya aina hiyo. Ni nani anayeepuka hapa? Sasa kumbuka hivi, mchumba wako unayekwenda kumuoa au anayekwenda kukuoa, tuliongea pia hapa. Kumbuka ana mapungufu. Hakuna aliyekamilika. Nimesema ana nini? Na nikawaambia kama hujajiandaa kuishi na mtu mwenye mapungufu hapa duniani, ukimsubiri Yesu anayeshughulika na tabia zake ambadilishe ili awe mtu mwema, usiingie kwenye ndoa. Kama hujajiandaa, yani kama huwezi kuishi na muongo na uliye naye unafikiri unajua ni muongo, sasa kwa nini ujitwike mzigo huo wa miba maisha yako yote? Kama unaishi na mwanaume mnywa pombe, mvuta sigara, ni tunasema ni humanizer, yani yeye anapenda wanawake wengi, wewe peke yake haumtoshi, mpaka awe na mwingine kule info, kule humanities, kule coed, kule tiba, kila mahali ameweka alama kwamba ni naye, kwa sababu wewe peke yake haufanyi nini? Sasa unahitaji ushauri wa namna gani? Sasa kama umemng'ang'ania na kweli mkapambana mpaka mkaoana, na hiyo ni tabia yake, beba huo msalaba, Kalvari ni karibu, utafika salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatofautiana uwezo. Kuna mwingine hapa niliwaambia anaweza kuishi na mdhambi na dhambi zake zisimkere, lakini kuna mwingine hapa hawezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hafanyi nini? Hawezi.
Hawezi. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye ndoa na mtu ambaye huwezi kubeba madhaifu. Nilisema hili kwa nguvu, lakini kwa neno moja makini sana. Wapendwa, uamuzi tu wa kwako wewe kuamua kuishi na mwanaume maisha yote ni mgogoro katika dunia ya leo. Kwa sababu mwanamke anawaza kama mwanamke na mwanaume anawaza kama nani? Mwanaume. Vichwa vya mwanamke na mwanaume ni kushoto na kulia. Kanda mbili ya kushoto na kulia. Ukivigeuza namna hii kila mmoja anajua umefanya nini? Umegeuza. Alafu namba mbili. Sasa bahati mbaya uingie kwenye ndoa na mtu asiye wa imani yako. Ni mgogoro namba ngapi? Wewe tayari kubali kabisa umeanza ndoa na mgogoro. Alafu jifunge kiume, jua kwamba ndiyo maisha utakayotembea nayo mpaka Yesu arudi, ikiwa hakutakuwa na badiliko lolote litakalotokea. Hivi nimesemaje tena hapo? Kwa sababu kuna ambao wanakuja tunawabatiza kwa sababu ya ndoa, na wakishafunga ndoa anaweka msimamo. Kwa hiyo huyu mama ninaye binti ni mwalimu. Amezaa na mtoto mmoja sasa hivi, ana wawili wamefuatana. Mume alikuja akamwambia badilisha dini, binti akakataa. Binti akaenda alikuja kubatizwa kanisani, akaomba cheti cha ndoa. Alafu alipoomba cheti cha ndoa, na mimi ndiye niliyembatiza, nikampa cheti cha ndoa, sikujua ana kihitaji cha nini. Akaenda kwa kanisa alilokwenda kule kuonyesha kwamba na mimi nimebatizwa, cheti hiki hapa kutoka kwa mchungaji wangu. Akamwambia kama umebatizwa na ni Mkristo kama wewe, hakuna shida, tutakufungia ndoa. Akafungiwa ndoa huko. Alipomaliza kufungiwa ndoa, wamefika nyumbani, mwanaume akatangaza, sema sasa kuanzia leo wewe utasali huku, tutaanza mafundisho huku. Binti sasa si anamtaka mume basi na anaitaka ndoa. Wakaenda, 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 wakaenda. Baadaye binti anasema moyoni najua kabisa, yani akikaa kanisani kufundishwa hivi neno, anahesabu makosa. Na ananyoosha mkono kwenye darasa la mafundisho, akianza kuyasahihisha wanamnyamazisha. Wanaambia wewe kwa sababu ni msabato. Anasema lakini si Biblia imesema. Anasema ndio ni kweli imesema, lakini sisi hatufuati hivyo. Hatia ikamsukuma yule binti, sasa anakuja kwa mchungaji, nataka kurudi, lakini yule mwanaume akijua nimekuja kusali sabato ni ugomvi. Nikamwambia Bwana, beba msalaba wako, Kalvari ni karibu, utafika. Si uliupima huo mzigo ukasema ni saizi yako, ukaweka, ukasema nikiweka begani sio tu nitatembea nao, nakimbia nao. Ninawaambia hivi, kama uwezo wako ni kubeba kilo 20, achana na 50. Waachie wenye uwezo wa kubeba kilo ngapi? Kama kamoyo kako ni kadogo, hakawezi shida, hakawezi kubeba mizigo ya watu, kwa nini ujisumbue? Waachie wenye mioyo mikubwa, watapambana na huo mzigo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndiyo changamoto, na tulisema hizi ni tabia. Jamani, mnakumbuka eh? Wagalatia 5:19 mpaka 27. Haya ndiyo matendo ya mwili haya. Haya ndiyo matendo ya mwili. Na tukasema hizi ndizo tabia ambazo wengi wetu tunazo humu ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele kile na kikazia tena sasa hivi nikawaambia kwamba anayeweza kutusaidia kwenye ndoa ni Roho Mtakatifu peke yake. Yaani kama utamwomba Roho akusaidie kupata mume au kupata mke, wewe umepata. Hivi nikuulize swali, huyo binti unayemtazama, huyo kijana unayemtazama, wewe na Roho Mtakatifu nani anayemfahamu zaidi? Wewe kweli unafikiri ndiye mwenyewe? Umemuuliza anayemfahamu akakwambia ndiyo? Kuna mtu ataniuliza hapa, mchungaji, sasa nitamuulizaje? Nitajuaje? If you are connected with God, you will know. If you are disconnected from God, you will not know, you will be blind mpaka unaingia kwenye shimo. Kama unanielewa sema amina. Na mambo yanayofanana hayo tuliangalia hapa. Mambo ya rohoni tuliangalia jana, ni tunda la rohoni: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Tukasema haya sasa ndio mambo ya nini jamani? Ya rohoni, ambayo anayeyaleta ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa piga picha, unaishi na mwanaume au mwanamke ana tabia nyingi katika uduara huu hapa.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Anazo hizo. Alafu wewe unakazana kumbadilisha. Tulisema inawezekana wapendwa? No. Sasa ili abadilike tunasema anamhitaji nani? Roho Mtakatifu. Alafu piga picha huyo unayeishi naye, mambo ya Mungu kwake ni kushoto na kulia. Ukimwambia twende kanisani anakuja saa 5. Tena hapo umemwamsha. Ukimwacha hana mpango wa kuja kwenye ibada. Hata ibada za jioni humu ndani yeye yuko busy na group discussion au anakimbizana kwenye corridor tu huko. Anajua yuko busy na mpira, Simba na Yanga wanacheza. Huyo ukimuoa atakuacha kitandani na kwenda kwenye Simba na Yanga huyo. Nikazie hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue haya mambo. Kama hapendezwi na mambo ya Mungu hivi sasa, utakapoingia huwezi kufanya lolote. Na kama anajitenga mwenyewe na uwepo wa Mungu, huyo hata tabia yake kubadilika haiwezekani. Tulisema ili tabia ibadilike ni mpaka kuwe na uwezo ulio nje ya uwezo alionao nani? Mwanadamu. Mwanadamu aliyezoea kuishi katika mwili, kugeuka kuishi katika roho, inawezekanaje? Hivi mtu aliyezoea ulevi, ulafi, kweli anaweza akaacha? Inawezekana kweli? Nimewaona walevi wakiacha ulevi. Nimeshuhudia makahaba wakiacha ukahaba na wakaolewa vizuri. Nimeshuhudia wapendwa wavuta sigara wakiokolewa. Nimeshuhudia wachawi na waganga wa kienyeji wale wakubwa wakiacha vibuyu vyao na manyanga yao na kumpokea Yesu Kristo. Hayo nimeyashuhudia wapendwa. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna linaloshindikana, kwa mwanadamu hakuna linalowezekana. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo don't give yourself a false hope. Usijipe matumaini bandia unapoishi katika dunia hii ukidhani ya kwamba huko mbeleni mambo yatakuwa mazuri. Kama hayako mazuri hivi sasa na umeamua kuridhika nayo, songa mbele. Yule wa kufanana naye na wewe ni nani sasa? Jamani, wa kufanana nawe ni nani? Liko swali linaulizwa hivyo. Mimi huwa nawaambia kama wewe ni mlevi, kwa nini ukatafute kacha Mungu kwa watu ambako hakana mpango na pombe? Yaani wewe unapenda pombe mno, unakunywa. Sasa kwa nini umtafute asiyekunywa ili msumbuane? Kwa sababu unajua ukinywa ukirudi mtagombana. Kwa sababu yeye hapendi. Sasa ili upate amani kwenye ndoa, tafuta mlevi mwenzio. Ili ukienda kunywa ukarudi saa 6 usiku, yeye atarudi saa 8. Alafu unamuuliza za huko, anakwambia kule kulikuwa poa, kesho twende pamoja. Ikiwezekana mnashikana mikono, mnakwenda kutulia kwenye kiti, mnatwanga, alafu mnabebana na kukokotana, mnakwenda nyumbani. Hiyo ndoa mtakuwa na amani hiyo. Sasa si mnafanana? Jamani, kama wewe unapenda mchepuko, tafuta anayefanana hivyo hivyo ili msiumizane. Hivi naeleweka? Jamani, naeleweka? Huyo ndiye unayefanana naye huyo. Lakini wewe kabinti ka watu au kijana wa watu hana mpango na pombe. Wewe mpaka upashe kidogo ndio unakuwa jasiri. Alafu unajua kabisa hapendi, na ukimuoa huyo au akikuoa mtapata tabu kwa sababu mtagombana mno juu ya mambo hayo ya pombe. Mungu na awasaidie. Yesu aliwakazia macho akasema, kwa mwanadamu haifanyi nini? Bali kwa Mungu sivyo, maana yote anafanya nini? Yanawezekana. Marko 10 fungu la 27. Maana wewe ndiwe uliyeumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa nani? Yeye aliyekuumba ndiye anayeweza kushughulika na maisha yako. Tazama, hii ni Zaburi 139 fungu la 13, lakini Zaburi ya 51 fungu la 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Warumi 3:10, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata nani? Hata mmoja, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa maisha ya tabia hizi, kubadilika kuwa katika tabia hizi wapendwa, anasema lakini mtapokea nguvu. Usipopokea nguvu hii usiku huu wa leo, hili duara linakuhusu.
Lakini kama ukiipokea nguvu hiyo usiku huu wa leo, hili duara linakuhusu. Na ndio maana fungu letu linasema lakini kwanza sharti upokee nini? Mwambie Yesu, ninahitaji nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Uipokee. Alafu kisha pokea hiyo nguvu. Ngoja nikwambie matokeo yake. Matokeo yake, ninakwenda kusoma tu hizi nukuu chache zilizobaki hapa. Anasema Roho Mtakatifu alikuwa ndio kipawa au ni nini? Zawadi, kipawa cha juu kuliko vyote ambacho Kristo angeweza kumwomba Baba yake kwa ajili ya kuwatukuza watu wake. Anasema Roho Mtakatifu angelitolewa kama wakala wa uwisho, na pasipo hilo kafara ya Kristo isingekuwa na faida kwetu. Kama kuna zawadi ya juu Mungu aliyompatia mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Kama unanielewa sema amina. Desire of Ages ni ukurasa wa 671. 672 nasema ni kwa wale tu wanaomngojea Mungu kwa unyenyekevu, wanaotafuta maongozi ya neema yake, ambao kwa Roho wake hutolewa. Kwa hiyo sio zawadi ya kila mmoja, lakini hii zawadi ina masharti, na masharti yake ni kwamba utafute maongozi ya nani? Utafute maongozi ya nani jamani? Ya Mungu. Umsii katika maombi na umwambie, umweleze vile unavyomhitaji huyu Roho wa Mungu ili akusaidie. Uweza wa Mungu unasubiri waudai na kuupokea, maana yake umeshatolewa. Lakini kwa nini tuna hali hii tulionayo hivi leo? Ni kwa sababu mimi na wewe hatujaingia kuudai huu uweza wa nani? Wa Mungu. Lakini ukiudai utaupokea. Mbaraka ulioahidiwa kama ukiombwa kwa imani utaambatana na mibaraka mingine yote. Hivi mibaraka mingine, mibaraka yako mingine yote ya kimasomo, ya kimaisha, sijui mume, sijui mke, sijui mafanikio ya nini, sijui ya nini nini yale, ukimpata Roho Mtakatifu, hiyo mibaraka mingine yote utaipata. Atakuongoza ajue usahihi wa maisha yako na yule unayepaswa kuishi naye. Lakini pia ukimkosa huyo, utatembea kama kipofu, ukishika na kuachia na kushika na kuachia na kushika na kuachia. Aidha utabahatisha sahihi au kaokota koroma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Mungu anapotwaa udhibiti wa moyo wa mtu, anayabadilisha maisha yake. Si useme amina? Mbaraka unakuja wakati mtu huyu anapojisalimisha mwenyewe kwa Mungu kwa njia ya imani. Ndipo uweza ule ambao hakuna jicho la kibinadamu liwezalo kuuona huumba kiumbe kipya katika mfano wa Mungu. Kama unaelewa sema amina. Nani anayehitaji kuumbwa upya leo? Mimi ninahitaji. Nani mwingine anayehitaji jioni hii ya leo? Amina. Mungu na akubariki sana. Muda si mrefu ninakuombea sasa. Nasema ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kristo anakaa ndani yetu. Na Roho huyu wa Mungu akipokewa moyoni kwa imani, anakuwa mwanzo wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya Roho wake Kristo alipanga kukaa daima mioyoni mwa watoto wake. Muungano wao naye ulikuwa wa karibu sana kuliko pale alipokuwa pamoja nao kimwili. Tulisoma hizi aya wiki hii tukijaribu kuzielezea vizuri. Roho Mtakatifu ni mfariji, yeye ni sawa na uwepo wa Kristo mwenyewe moyoni mwetu. Dhambi ingeweza tu kupingwa na kushindwa kwa njia ya uweza ule mkuu wa ile nafsi ya tatu ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi, naye amefanya mpango kwamba Roho Mtakatifu apate kutolewa kwa kila mtu anayetubu ili kumlinda asiendelee kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, tabia hizo zinaweza kubadilika, lakini si kwa akili na uwezo wa mwanadamu, kwa sababu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa njia ya imani, Roho Mtakatifu anafanya kazi moyoni ili kuumba utakatifu ndani yako. Lakini hilo haliwezi kufanyika mpaka mjumbe huyo wa kibinadamu afanye kazi pamoja na Kristo. Wewe ukubali kushirikiana na Kristo, ndipo badiliko linaweza likatokea. Tunaweza tu kufanywa tufae kuingia mbinguni kwa njia ya kazi ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kuadilisha mambo tunayoyapenda, kuutakasa moyo na kumfanya mtu awe muungwana. Muungwana. Geukia upande mwema. Wapendwa, jioni hii ya leo, ni wangapi wanamhitaji Roho Mtakatifu? Ni wangapi wangeliweza kusema kwamba Yesu, nimetambua kwamba kwa nguvu zangu siwezi, na nahitaji uniongoze, nahitaji ukae nami, uniambie, uninong'oneze kwamba njia ndio hii, fanya nini, ifuate. Wakati unapokutwa na mawimbi ya maswali na mashaka katika lile jambo unalotaka kwenda kulifanya, ukiwa na kumkaribisha Roho Mtakatifu katika moyo wako, atakusaidia. Kama unatamani Mungu kwa kupitia kazi ya Roho wake Mtakatifu akusaidie kukuumba upya na kukukamilisha, simama pamoja na mimi. Wakati mnasimama, ninatambua kuna watu ambao wameyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo na wanahitaji kubatizwa. Kwa sababu unapobatizwa, ahadi ya Mungu ni kwamba unajazwa Roho Mtakatifu na anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia katika maisha yako. Sasa ninaongea na wale watu ambao hawataki kuoga. Naongea na watu ambao wanahitaji kubatizwa. Wafanye mahusiano yao mapya pamoja na Kristo. Wayatoe maisha yao mikononi mwao na kuishi maisha ya kimwili. Wanatamani maisha ya kiroho yatokanayo na kumkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi na kubatizwa. Watu wa namna hiyo kama wapo katikati yetu, wao watatembea hapa mbele wakati tunakwenda kuomba. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, aliimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, aliimwaga damu yake nitoke Toke dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wale ambao wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Ninapokuwa nikiomba, una uhuru wa kutembea, kujiunga na watu hawa ambao hivi leo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yao. Hivi ninavyoongea, tayari historia ya maisha yao inabadilika kwa sababu wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na maisha yao hawatabaki wenyewe. Roho Mtakatifu atawasaidia na kuwaongoza katika hatua za maisha yao. Lakini ikiwa kuna mtu anatamani kufikia uamuzi huo, ninapoomba, tembea, jumuika na kundi hili, kwa sababu nitawaombea usiku huu wa leo. Usiku huu wa leo ni wa pekee na ni wa tofauti katika maisha yao. Unaweza kuungana nao. Tuombe. Baba Mfalme, muumba wa mbingu na nchi, mtawala katika maisha ya wanadamu, jina lako lihimidiwe na litukuzwe sana. Asante kwa zawadi ya Yesu Kristo uliyetupatia, akiwa mwombezi mpatanishi wetu. Wiki hii nzima tumekuwa hapa tukisikiliza mafundisho, tumesikia sauti yako, na Kristo tumeleta maombi yetu pia mbele zako. Asante kwa sababu Yesu amesikia haja za mioyo ya watu wako. Ninakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu amepandisha maombi yetu katika kiti chako cha rehema mahali ulipoketi. Sasa Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, amrisha utukufu wako ukakijaze chumba hiki, na kila roho iliyo kinyume na Roho wako Mtakatifu ikashughulikiwe, kwa sababu ndivyo unavyotenda siku zote. Ondoa kila pando katikati ya kutaniko lako hili takatifu ambalo Baba wa mbinguni hahusiki nalo katika kulipanda. Ninakuomba Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mapando hayo yakang'olewe sasa, ili kutano hili liwe takatifu. Ninakuomba Baba Mungu mwema, samehe dhambi, samehe makosa, samehe uovu wa watoto wako hawa. Yawezekana wengine wamedumu katika uovu na dhambi kwa sababu hawakuyatoa maisha yao kwako kikamilifu. Navyoendelea kuomba hivi, Baba Mungu mwema, utakaso kwa kila atakayeamini ukashuke juu ya moyo wake. Utakaso kwa kila anayeuhitaji ukafanyike katika maisha yake. Kila atakayekiri nguvu za Kristo na kuzihitaji akapokee. Unapowasamehe dhambi hawa wanafunzi na kutuunganisha katika pendo lako Kristo na ule umoja wa uungu uliotuombea kwamba tuwe na umoja hata sisi wanadamu kama Baba, Mwana na Roho vile walivyo na umoja. Sasa tutengenezee umoja, tutengenezee amani, baraka zako zikaambatane pamoja nasi. Ninaomba Kristo, watu wako hawa, kila aliye na shida ukamtendee, kila aliye na ugonjwa uletwao na nguvu za mwovu shetani, uliosababishwa na majini na mapepo, kwa saa hii tunayakemea yakamwachie na mtu wako akawe mzima. Lakini ikiwa ni magonjwa yatokanayo na maisha ya dhambi, umsamehe na kumponya akihitaji uponyaji na msamaha kutoka kwako. Ikiwa ni kwa kanuni za kiafya ambazo zimekiukwa ndiyo sababu ya kuugua kwa mtu fulani hapa, Baba Mungu mwema, neema yako inatosha. Hata na huyo naye umtembelee na kumuinua katika ugonjwa wake na kumtendea muujiza. Ninawaombea wanapokuwa katika masomo yao, Yesu ukatukuzwe, ukawasaidie vile walivyoingia katika chuo hiki, wasiondoke vile walivyokuja, Wakabadilishwe na kuumbwa upya kwa nguvu za Yesu Kristo zitokanazo na matokeo ya chumba. Lakini Roho wako anashuhudia kwamba mahusiano hayo yatawapeleka pabaya, na si matokeo ya kazi yako kuwaunganisha hao wawili. Usiku huu wa leo ukawape ujasiri wa kuvunja mahusiano hayo ili wakatembee katika mapenzi yako. Ni wanadamu, wanaweza wakafikiri juu ya maumivu wakashindwa kuelewa upendo wako. Wewe Mungu unaumia zaidi mke na mme wanapooana isivyofaa, kwa sababu ndoa yao itapeleka katika maangamivu. Sasa hairisha mahusiano ya watu wasiofaana usiku huu wa leo, alafu uwatenge na uovu na kuwafunika kwa utukufu wako. Alafu kwa wakati ulioamriwa ukawape mume na mke na wenzi wa maisha watakaodumu kutembea kwa amani hata Kristo ujapo mara ya pili. Ninakuomba usiku huu wa leo uwabariki viongozi waliosimama kulishughulikia jambo hili, ukawatie nguvu pale walikojeruhiwa na kuumizana, ukawatibu na kuwaganga, kwa sababu katika kazi yako wakati mwingine kuko kugongana. Lakini usiku huu wa leo Yesu, amani yako ikabaki nasi kila mmoja wetu. Tuamshe tena kesho tuende kanisani kukuabudu kwa moyo ulio mkunjufu, na tukutane nawe kama tulivyokutana nawe katika wiki hii nzima. Ndivyo niombavyo katika jina lako Yesu Kristo, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.